Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ya kimichezo ambayo inakuwa ni kubwa. Sasa kabla sija kujuza zaidi ripoti ya kimichezo ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa leo ripoti ambayo nimekuandalia ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa sasa wanaendelea na maandalizi ya michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini jambo ambalo ni kubwa mbele yao ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukumbuke kwamba Young Africans wameangukia kundi D ambalo yupo Al Ahly FC kutokea pale Egypt, yupo CR Belouizdad kutokea pale Algeria, lakini vile vile Medeama Sports Club kutokea pale nchini Ghana. Sasa kutokana na hayo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Amri Kiemba ametoa maoni yake juu ya kitu gani ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya ili kuhendo mambo yote haya mawili, huku kubwa zaidi likiwa ni la ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwanza kabisa, Kiemba anaamini kwamba Young Africans kwa sasa licha ya kwamba imepita miaka zaidi ya 20 bila kufika kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika na sasa wamefanikiwa kufika, hiyo inatakiwa tu waitumie kama chachu kwamba inawezekana pia huu ndio ukawa ni mwaka wa wao kufanya maajabu kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo hakuna haja ya kuhofia jambo lolote lile kwenye mechi za kimataifa bila kujalisha wamepangwa na klabu gani, lakini vile vile kikubwa ni kujiandaa tu kisaikolojia na kocha Gamondi kutambua kwamba jukumu la kuleta mafanikio ndani ya Young Africans lipo kwake yeye pamoja na wachezaji ambao anawaongoza, bila kusahau benchi zima la ufundi. Sasa Kiemba anaamini Young Africans wakijipanga zaidi kulingana na kikosi walichonacho wanaweza wakafanikiwa kutinga robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kitendawili kinachobaki ni kwamba Yanga wao wenyewe wapo tayari, kwa maana kwamba kikosi walichonacho wanakiona kwamba kimekomaa au vipi, japokuwa tayari wameshaweka wazi kwamba lengo lao lilikuwa ni kufika hatua ya makundi, halafu huku kwingine vitakavyotokea ni bonus tu, na wanakwenda kujipima uwezo kwa mujibu wa maelezo ya Ali Kamwe. Huyu ni afisa habari wa Young Africans. Yote kwa yote, tusubiri tuone michuano hiyo ikianza. Young Africans watatoboa.